Uwepo wa swap deal kati yenu na Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji kama Damaro pamoja na Marouf Tchakei, lakini sana taarifa sasa hivi zimekuwa zikihusu Marouf. Ukweli upo vipi kuhusu yeye?
Ni mwendelezo ule ule. Swap deal imewahi kuongelewa na Singida wapi? Wapi imewahi kuongelewa? Singida tumewahi kuzungumza kuna swap deal wapi? Ni hizo tu story ambazo zinaibuka mitandaoni. Na mimi hakuna kitu ambacho sikipendi ni kama kutoa comment kwenye kila tetesi. Sababu sijui mtu ameamkaje. Kama leo asubuhi kuna mchambuzi ameamka kwenye kipindi chake anazungumza vitu ambavyo I don't know watu wanawazaje haya mambo. Kwa kimsingi hatuwezi kucomment kwenye kila tetesi, lakini swala la swap deal hatujawahi kulizungumzia kokote.
Transfer Marouf
Tunachokifahamu, yapo makubaliano ambayo tulifanya na Yanga ya kuwatoa wachezaji wetu wawili kwa mkopo. Yupo Mohamed Damaro Kamara, yupo Marouf Tchakei. Hilo naweza nikalithibitisha. Lakini tumesitisha mkopo wa Marouf Tchakei na tumeacha mkopo wa Damaro uendelee mpaka mwisho wa msimu. Sababu za kusitisha mkopo wa Marouf Tchakei hazipo sababu ambazo zinazungumzwa. Hii ni taarifa rasmi kutoka kwa club. Marouf Tchakei hakwenda Yanga kwa majaribio. Ndugu zangu, Marouf Tchakei sio mchezaji wa majaribio. Marouf Tchakei ni mchezaji mkubwa. Marouf Tchakei ameshacheza timu kubwa barani Afrika kabla hajaja Singida Black Stars. Ni mchezaji mwenye kiwango ambacho hakijawahi kushuka tangu tumemleta hapa Tanzania. Kwa hiyo usifikiri ni mchezaji atakayeenda kirahisi. Lakini uhalali wa taarifa hiyo ni kutokana na mahitaji ya kiufundi yamebadilika. Awali tuliona tunamtoa mchezaji kama ilivyo kwa Damaro. Tuliona tunamtoa mchezaji aende akapate game time. Ni kawaida inatokea mchezaji mnakuwa naye mzuri lakini hapati nafasi ya kucheza kulingana na machaguo ya kocha. Kwa Damaro hakuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini halikadhalika Marouf pia hakuwa anapata mara kwa mara nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu hiyo. Lakini tumefanya mabadiliko, mmeona kuna meneja mkuu hapa amekuja Bwana Othman Najjar, pamoja na safu yetu kidogo imebadilika ya kiufundi. Wamekuja na mahitaji mapya ya kiufundi kwamba sitisha hii kwa sababu tunaenda kumtumia Marouf Tchakei, bado tuna matumizi naye. Singida Black Stars kama uongozi tumesikiliza mahitaji ya kiufundi, tumewasiliana na Yanga tukaambia hii deal tunasitisha kwa sababu mahitaji ya kiufundi mapya yanahitaji kumtumia Marouf Tchakei. Kwa hiyo amerejea na kuanzia kesho ataungana na timu kwa ajili ya program zinazoendelea hapa Dar es Salaam.
Lakini vipi kikosi namna ambavyo unavyokiona morali yao kuelekea kwenye mchezo wa mashindano ya kimataifa ikoje?
Oh, morali ya kikosi kwa ujumla, kwanza naomba nizungumzie swala la utimamu wa wachezaji wetu. Tumetoka kwenye mashindano.